يا ربي
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tangazo. Alfajir Herbalist Clinic ni kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mitishamba na tiba ya mtume na visomo vya kisheria, yani ruqyatu shar'iyya. Si hayo tu, pia Alfajir Herbal Clinic inafanya hijama, yani kupiga chuku za Kiislamu. Kituo kipo wazi siku zote za Jumatatu mpaka Alhamis kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Pia kitakuwa wazi tena kuanzia saa 10 jioni hadi saa 1:30 usiku, na katika siku za Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 9:30 jioni. Alfajir Herbalist Clinic inapatikana Mwanakwerekwe, nyumba ya 7 mkono wa kulia kutokea Car Wash, njia ya jumba la Zibret. Kwa maelezo na mawasiliano zaidi wasiliana naye Swahibul Ashjar Sheikh Yusuf bin Ali kwa 0718 366 206 na 0754 66 4218. Alfajir Herbalist Clinic, smile to Jannah. Nyote mnakaribishwa.
كمان واكتر، لو قلت اوصفها انا مش هنصفها واكفيها. الله الله.
Tayari wewe?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa wa baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika kuzungumza faida za miti hizi kama mnavyoziona, tumeona tuzungumze mti huu mdogo ambao watu watauona ni mdogo kwa udogo wake, lakini ni mkubwa kwa kazi yake. Huu mti watu wengi wanaojua kwa jina la mgaragara wa paka, na hilo ndio jina lililozoeleka toka tuko wadogo, tunasoma madrasa, tunakwenda tunauchezea huu mti, tunauita mgaragara wa paka. Hapa kama unavyoona ni mdogo, lakini pale nauona upo mkubwa zaidi. Hebu jaribu kuonesha huo mti hapo ambao upo mkubwa zaidi, mgaragara wa paka. Huo mti una faida nyingi nyingi sana katika tiba hizi za kisunna, tiba za kutumia miti kuweza kujitibu, tiba za kutumia mimea iliyotuzunguka kuweza kujitibu. Mti huo wa mgaragara wa paka ni katika miti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina nguvu za kuweza kufanya kazi kadri pale utakavyozungumza nayo. Kwa uwezo wa Allah, miti hii ni katika miti ambayo inakubuli. Unapozungumza na mti wa mgaragara wa paka, Mwenyezi Mungu kaujalia huu mti una kubuli zake. Huu mti una maajabu yake. Kama unavyoona huu mti ulivyo, huu mti una maajabu yake mingi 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 sana katika tiba. Leo inshallah tutaelekezana faida chache za huu mti. Kama mnavyoona, huu mti tumeupanda katika ringi hili na tumeuwekea sehemu kuzungushia kusudi, kwa sababu wingi wanaona ni mti wa kawaida, lakini tunapozungumza katika tiba, huu ni katika mti ambao una faida kubwa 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 sana. Leo tutatoa baadhi ya faida za mti huu wa mgaragara wa paka ambao upo nje ya ofisi yetu kama mnavyoona, na tumeuzungushia vizuri, tumeuhifadhi ili tuweze kuutumia katika tiba. Kwanza, mti wa mgaragara wa paka ni kiboko ya wachawi. Ni kiboko ya wachawi wanaokusumbua usiku. Kama unasumbuliwa na wachawi, unahisi wewe ukilala wachawi wanakufata, wanakufuatilia, huna amani, unahisi ukikaa time zote moyo unakwenda mbio, unahisi kama mtu anakufata, mtu amekukalia nyuma. Manake mchawi wa aina yoyote anayekusumbua, njoo mpaka katika mti wa mgaragara wa paka. Ukifika katika mti huu wa mgaragara wa paka, muombe Mwenyezi Mungu kwa nia. Muombe Mwenyezi Mungu kwa nia. Chuma mti huu wa mgaragara wa paka kwa nia ya kwamba unachuma kwa nia ya Mwenyezi Mungu. Yeyote anayekufanyia ubaya, yeyote anayekuhusudu, mchawi yoyote anayekufanyia ubaya, ya Rabbi amuangamize kama alivyoangamiza watu wa Ad na Thamud. Mwenyezi Mungu atajalia mti huu ukifika uchume. Tayari ushaweka nia zako, ukifika kata kitawi kama hichi. Baada ya kwamba umeweka nia zako kwenye mti huu, kata kitawi kama hichi. Hakikisha umeupata mti wa mgaragara wa paka ambao umeshazaa kama huu, tayari umeshazaa, una mbegu tayari. Kata hichi kitawi cha juu chenye miche au chenye mbegu na maua. Baada ya kukata, rudi nacho nyumbani. Ukisharudi nacho nyumbani, kilaze kuanzia asubuhi, usiku wake mpaka asubuhi, au siku uliokichuma kiache kwa muda wa masaa 24. Ndani ya masaa 24 twanga mti huu wa mgaragara wa paka. Baada ya kutwanga mti wa mgaragara wa paka, changanya na mafuta ya karafuu. Changanya na mafuta ya karafuu. Baada ya kuchanganya na mafuta ya karafuu, mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na wachawi, anafuatwa usiku, au anahisi uchawi unamfuata, au anahisi wachawi wanamfuata, basi atajipaka dawa hii mwili mzima kila siku anapotoka au usiku anapotaka kulala. Lakini dawa hii unapoichuma, hakikisha unanuilia na unaifanyia visomo kabla ya kuitumia. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hiyo ni faida moja ya mgaragara wa paka. Lakini tuje faida ya pili ya mti huu wa mgaragara wa paka. Faida yake ya pili, mti huu wa mgaragara wa paka ni katika miti yenye kuvunja kesi. Ni katika miti yenye kuvunja kesi. Nakumbuka wakati tupo wadogo, tushachelewa zetu madrasa, tunataka kuona kwamba je, mwalimu atatupiga au hatupigi. Tulikuwa tukienda njiani tunachuma mti wa mgaragara wa paka. Baada ya kuchuma mti huu wa mgaragara wa paka, tunasema nao, tulikuwa tukiona ni utoto tu tunaofanya. Unaochuma mti wa mgaragara wa paka, unaoambia mgaragara wa paka weye, huko ninakoenda chuoni nishachelewa, mwalimu akinipiga na weye ninakupiga, isipokuwa mwalimu akiniacha na wewe nitakuweka sehemu nzuri. Basi tulikuwa tukifika madrasa tunasamehewa, hatupigwi. Tulikuwa tukiona ni utoto, lakini baada ya kuwa tukasoma miti, tukajua faida za miti, tukajua kumbe mgaragara wa paka ni mti wenye kuvunja kesi. Una njia nyingi za kuvunja kesi mti huu wa mgaragara wa paka, na kwa uwezo wa Allah kesi yako hiyo ikavunjika. Hiyo ni faida ya pili ya mti wa mgaragara wa paka, kuvunja kesi. Lakini faida yake ya tatu, mti wa mgaragara wa paka ni kutoa nuksi na mikosi iliyokuandama. Unalolifanya haliwi, watu wamekukalia vibaya. Ukifanya zuri kwa watu linakuwa baya, ukifanya baya linakuwa baya zaidi. Wewe huna amani katika nyumba yako, wala huna amani katika ndoa yako, unachukiwa na watu bila sababu. Njoo katika mti wa mgaragara wa paka, uchume kwa nia mti wa mgaragara wa paka. Nuilia hasa na chuma mti huu wa mgaragara wa paka kwa nia ya kunisafisha maradhi, mitihani, mikosi, nuksi, watu wananichukia. Baada ya hapo, rudi nao nyumbani, uweke uanike mpaka ukauke. Chuma vitawi kama hivi, vitawi vitatu, rudi nao nyumbani, uweke mpaka ukauke. Baada ya kukauka mti huu, chukua dawa inaitwa habatun nuks. Baada ya kuchukua dawa inaitwa habatun nuksi, chukua dawa inaitwa nyote ya jabali. Baada ya kupata nyote ya jabali, chukua dawa inaitwa ambari nyeupe. Changanya dawa hizo tatu na unga wa mti wa huu wa mgaragara wa paka. Baada ya hapo, dawa hii utatumia kukoga usiku na asubuhi kwa muda wa siku 7. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuondoshea mtihani huo uliokupata wa nuksi na mikosi iliyokukabili. Lakini vile vile mti huu wa mgaragara wa paka, usione nimesogea huku kutokana na hali ya jua tu kali pale tulipokuwepo. Lakini mti huu wa mgaragara wa paka kama unavyouona una faida nyingine nyingi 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 sana katika tiba. Miongoni mwa faida nyingine ya mti wa mgaragara wa paka, mtoto ambaye analia sana, mtoto mchanga ambaye analia bila sababu, hajulikani ana homa, hajulikani ana malaria, hajulikani tumbo linamuuma. Chukua mti wa mgaragara wa paka uchemshe. Baada ya kuchemsha maji yake utakuwa unamwogeshea yule mtoto ambaye analia sana bila ya kupumua. Hizo ndo baadhi ya faida za mti huu wa mgaragara wa paka. Lakini vile vile tunahimizana na kusisitizana, tunakaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia milango ya pepo inafunguliwa, milango ya moto inafungwa. Ni mwezi wa kushindana kama Allah alivyotuambia, faliyatanafasil mutanafisun, basi washindane wenye kushindana. Ni mwezi wa saada, mwezi wa kutoa. Kama mnavyojua, tupo katika mwezi ambao wahitaji wanakuwa wingi. Tunahimizana kuendelea kutoa zile sadaka zetu za kupata vyakula vya kuwapelekea wenzetu ambao wapo katika hali duni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan unaokuja, nao wanahitaji faraja kutoka kwetu. Tunakusanya tende kwa mwenye kuhitaji tende kutuletea, anahitaji kununua. Zipo tende tunakwenda kununua box shilingi 32,000. Unahitaji tuma gharama ya tende tukanunue tuweze kuzifikisha katika sehemu husika. Lakini vile vile wapo wanaohitaji vyakula, tunahitaji michele, tunahitaji sukari, tunahitaji unga na mafuta kwa ajili ya kuwafikishia wenzetu ambao wapo katika hali duni. Huu ndio mwezi wa kutoa. Kama unahitaji kutoa, toa sasa hivi, fika katika ofisi zetu za Alfajir, toa ili Mwenyezi Mungu akulipe mbele tunakoenda. Yeye ndo ambaye anajua vipi atatulipa. Kama unavyokula wewe kizuri, toa na wenzetu vile vile waweze kula vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi ni baadhi ya faida pia tulizopea za miti. Kama mnavyoona mbele yangu pana mti wa mpatakuva, tumeshauelezea.
Pana mti wa mzalia nyuma, mashallah tumeshauelezea. Pana mti wa mualovera, mashallah tumeshauelezea, na miti mingine mingi. Inshallah katika kipindi kinachokuja tutakuja kuelezea mti mmoja huu hapa ambao vile vile nao katika hadika yangu hii au katika shamba langu la miti, na mti huu hapa wanauita mturki au tunauita kivumbasi chekundu au tunauita mrihani mwekundu au wengine wanauita kivumbasi cha Arabuni. Huu mti unaitwa mturki, una faida nyingi nyingi kwa watu wenye matatizo ya maruhani. Inshallah tutakuja kuelezana na tutapata tiba yake. Inshallah tunahimizana tena tutoe kwa ajili ya Allah, na Allah ndio ambaye atatulipa akhira tunapokwenda inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Smile to Jannah.